Anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo tunapoenda kulisikia neno la Bwana, ninakusihi uniazimie masikio yako, nipe akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi funga macho yako tumshukuru Mungu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa rehema, napenda kukuinua tena mchana wa leo kwa sababu ya neema na kibali ambacho Bwana umenipa tena mbele za kusimama mbele za wana binti zako hawa. Tazama, mimi si chochote si lolote, lakini Bwana umeona ni vyema, umeacha wengi, umeniita mimi. Bwana, acha nikaitike na nikaweze kusimama katika ukuu na kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Karibu Bwana, napoenda kusimama na kunena juu ya umati huu, Jehova, isiwe ni mimi, bali Bwana uishie milele na kutawala. Ninakualika Jehova, mfalme masaa na majira, ya kwamba Bwana mfalme wa majeshi unaenda kuzuru mahali hapa, maana Bwana kabla hujaifanya misingi ya ulimwengu huu ulikuwa umejua hii siku ya kwamba Bwana tutasimama, tutakusanyika mahali hapa Bwana, na tutalitia jina lako Bwana. Ninakuomba, ninakusihi usinyamaze mchana wa leo, mbingu zisinyamaze Baba kwa ajili ya maisha yetu Jehova. Karibu Roho wa Bwana ukanene nasi Jehova Mfalme, tia maneno yako katika kinywa changu ili ya kwamba jina lako likapewe sifa na kuinuliwa, maana umwema. Na ni kwa Mtakatifu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba na kuamini. Pigia Bwana makofi, mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni kipindi cha neno, sitaki kupoteza muda, maana naona masaa yamesonga na muda umenenda sana, lakini acha Roho wa Mungu anisaidie nikakupe yale aliyonipa. Tutajifunza kuhusu madhara ya kutotii, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka nikulete katika ulimwengu huu wa kawaida tulio, ili nitakapoingia katika hizo nyanja za kiroho uende pamoja nami. Sitaki upitwe hata na neno moja, mpendwa. Wangapi ni wazazi ambao walizaa hapa na watoto? Nyosha mkono kama wewe ni mzazi. Nataka niongee juu ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mzazi ulizaa mtoto wako, na baada ya kumzaa mtoto wako ulienda mbio huku na huku, kama ni timboni ulienda, kama ni maukuti uliuza, na kama ni vipande ulilima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malengo yako ni kwamba umlee mtoto wako katika maadili ya mpasayo, kama ni elimu apate, na kama ni chakula apate, na kama ni mafanikio yote ya maishani mwake apate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona jinsi mzazi anavyong'ang'ana kwa ajili ya mtoto wake, ya kwamba ni mradi akose nguo za kuvaa, ni mradi akose mavazi, lakini ajue kwamba mtoto wangu anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtoto aliye na akili huwa anapea mzigo mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima mzazi ataenda juu chini, lakini hakikisha mtoto wake anasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mtoto anafikia mahali anakuwa ni kichwa ngumu, anaanza kushikana na marafiki wa dunia hii. Unaona tabia zake zimebadilika, unaona masomo yake yameanza kushuka, mati zake hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anapomlea huwa ni mdogo, huwa anachukua kiboko unamtandika, lakini mtoto hufikia mkubwa, yeye akawa ni mzazi, ikawa hauwezi kuchukua kiboko ukamchapa, lakini kuna maneno ya mzazi ambayo hutoka kinywani na kumchapa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na asipojua na asipochunga haya maneno yanakuwa madhara katika ndani ya maisha yake. Umewahi kuona mtu anamwambia mtoto wake, mwanangu, sitaki kupitia njia hii na hii, sitaki nikuona umeshikana na mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mzazi ana uchungu wa ile fedha, vile vyenye amegharamika, kwa sababu ameona wewe utakuja msaidia na yeye apumzike. Alafu ghafla njia za kijana zinabadilika, mama anaongea na mtoto, anaenda mpaka yani hamsikii mzazi, mpaka mzazi anafikia mahali anasema, kama wewe umeshindwa na kunisikiza mimi, niwe labda sikukutoa katika Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mzazi wako unapokosa kumtii, kuna madhara ambayo yanakutesa namna hiyo. Je, huku kwa Mungu wetu tukikosa kutii ni nini kinachofanyika? Tunataka tuangalie hapo. Kama mzazi wako anaweza kukwambia hautafanikiwa, tukwambia mimi labda kama tumboni, na hayo maneno yanatendeka hivyo hivyo, hautaona mwangaza wala mafanikio maisha yako yote. At least labda wewe umjue Mungu, upate mafundisho, usikize watumishi wa Mungu na utafute amani juu ya mzazi wako, tena wakati bado ngali hai, mzazi wako bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana jinsi unavyotafuta ule moyo wa mzazi wako, jinsi ulivyomtia uchungu na akakuachilia, sasa ni lazima ufanye kitu, utafute mbinu mpaka ule moyo wa mzazi wako ukukaribie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokaribia na kama uko kanisani na mafundisho umepewa, ni lazima utatafuta mbinu wewe. Hata kama ni nguo nzuri utamnunulia mzazi, kama ni kiatu kizuri utamnunulia mzazi. Mwambie mama, ninakuhitaji kesho tuongee. Acha tuingie katika neno. Fungua nami katika kitabu cha Ayubu.
16.
Twende miwili miwili hiyo mistari tu.
Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena anasema kwamba ili amuondoe mtu katika makusudi yake. Bwana Yesu alipe. Wakati umeambiwa neno umedharau, huwa una mambo yako ambayo umekataa kuyaacha. Bwana Yesu alipe.
Amen.
Lakini Bwana anasema ni lazima atafute njia ili ya kwamba akuondoe katika hayo makusudi yake, ili neno likae na jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba mtu huyo humfichilia hata kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno litakaponena mahali hapa, usiseme ya kwamba ni langu. Huwa Mungu amekuona na anataka urekebishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka hapo unatoka na kiburi, unasema ah, hapana. Lakini usiku Bwana atanena nawe katika ndoto. Akinena nawe ndio maana utathibitisha kwa oh, lile neno la jana kumbe Mungu alikuwa ananiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye huizuia nafsi ya mtu huyo isiende shimoni. Bwana Yesu alipe, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Sikia nikwambie, wakati wa kuwa tutazame matendo yetu, tungali tu hai, turekebishe, tutengeneze. Ni kwa nini uendelee maisha, uishi maisha ya kuteseka hapa duniani, tena bado ukaendelea kuteseka? Mpendwa, una nafasi mchana wa leo, tengeneza matendo yako, nitengeneze matendo yangu mpendwa, tutajibu mbele za Bwana siku moja. Endelea.
20. Hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane, na mifupa yake isiyoonekana hutokea nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Bwana alikuchagua wewe, alikuita wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu huokoa mtu akiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekufanya hivyo ulivyo wewe na sababu, na kama hiyo sababu na hiyo makusudi ya Mungu utakamilisha, mpendwa. Maandiko yanasema ya kwamba mtu huyu huugua kitandani mwake, Bwana Yesu alipe, naye hufikia mahali akachukia chakula, akakataa hata nyama nzuri. Nafsi ya mtu huyo huenda mpaka ikaelekea uangamizini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyo mtu huugua mpaka kafika mahali hapo, huwa anaona kabisa hiyo picha ya kuwa mimi hapa sitatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu huugua pendo mpaka kafikia mahali ukaona huyo mtu anatarajiwa mazishi na bado nyumbani hai. Umewahi kuona mambo kama hayo? Yaani umegonjeka kiasi cha kuwa yani hata haona tena kuwa huyo Mungu anaweza. Sasa Mungu afanye nini kufikia hapo? Maana ameongea nawe, amekusihi katika kila njia yoyote ile, mwanangu, ili nikurehemu, ili ushuke chini tu nikuokoe, lakini mwanadamu bado anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufanyeje wapendwa? Atufanyeje? Maana ameongea katika kila njia, ameongea katika kila njia na katika kila jambo ni wazi mbele zake. Lakini ni kwa nini bado tumebaki na kiburi? Bado tumebaki na shiko gumu, tukisubiri kushuka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba basi akiwapo malaika moja elfu mkalimani. Sasa kama huyo malaika amekupenda sana, basi yeye humwendea yule mtu na kumsihi kumwambia, wewe si ulikuwa Si ulikuwa huyu ni mtu mzuri wewe wa Mungu. Mbone sasa yule naye agairi. Ambe beni jeri mimi kulaisira rero Mulungu tochinusa haha ninda kuhumikira. Bwana Yesu asifiwe. Huyo malaika huyo huyo aende kwa Mungu akuombee rehema. Bwana Yesu asifiwe. Amwambie Bwana, ninakusihi kwa rehema, si kwa neema tena, unaokolewa kwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nitutengeneze njia zetu wapendwa. Mungu ananena nawe ungali hai mpendwa, lakini siku ukifunga macho nakwambia hakuna sauti ambayo itanena nawe tena, hakuna maono utakayoyaona tena mpendwa. Kama ni kutengeneza njia zako ni sasa, kama ni kutengeneza maisha yangu mpendwa ni sasa. Bwana kusaidia kuondolea hicho kiburi. Tutamani nuru ya Bwana wapendwa iangaze maishani mwetu. Ni kwa nini tulitia jina la Bwana bure? Itakuwa ni hasara. Umekaa kanisani miaka 20, lakini ukaambiwa toka hapa sikujue mtenda maovu. Utakuwa wapi siku hiyo? Utatamani mchungaji asimame hiyo siku aongee ili utubu, lakini itakuwa nafasi hakuna. Hiyo itakuwa hakuna, itakuwa hakuna. Wakati ni sasa, unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Kupata mshahara kazi mpendwa, hayo unayofanya sirini mpendwa, una nafasi siku ya leo, una nafasi siku ya leo. Chagua kumwishia Bwana katika maisha yako, chagua kumwishia Bwana katika maisha yako.
Huyu mama,
Mungu anasema ni kwa nini mchungaji awe na uchungu juu ya maisha yako? Hadi amekwambia kila kitu ya kupasayo, lakini bado Mungu anasema utakapomdharau huyo mtumishi wa Mungu, umemdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua huo moyo wako, angalia ni wapi ulipokosea. Unajua umebeba huduma ya Mungu, unajua Bwana ananena nawe kila siku, mwanangu fanya hivi, lakini bado wewe unasita, bado unasita.
asante Baba, asante Baba, asante Mfalme.
Bwana ana haja nawe. Una nafasi siku ya leo, nasema una nafasi, usisubiri uonewe rehema, bado kuna neema sasa.
In Jesus' name.
Kubali kutumika, kubali kuacha hizo njia zako mbaya. Kataa hicho kiburi kikuondokee, hilo giza likuondokee. Bwana anataka kutumie. Bwana hajakuita bure, hajakuita bure katika hii madhabahu.
Asante Baba.
Nasema hajakuita bure Bwana. Una nini nao Bwana hawa?
Huzuni
Una nini nao Bwana hawa mchana wa leo?
na mateso,
Nasema kuna nini Baba? Iko nini? Yes. Iko nini? Kwani iko nini?
huzuni na mateso zinakoma siku ya leo.
Niko na sai. Iko nini Bwana? Iko nini? Umefunga huduma ya Mungu itakutesa wewe. Umefunga kazi ya Mungu ndani yako itakutesa wewe. Umeambiwa wewe ni mtumishi mzuri, lakini kila ukiambiwa huduma unasema huwezi.
Huzuni zikatae katika moyo huu,
Huwezi mpaka lini? Bwana anakuhitaji.
lakini Bwana anaenda kuondoa hizo huzuni.
Yes, Lord.
In Jesus' name.
Utateseka usipofanya hiyo kazi ya Mungu.
In Jesus' name.
Nasema utateseka usipofanya hiyo kazi ya Mungu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Nasema utateseka usipofanya hiyo kazi ya Mungu.
Katika jina la Yesu.
Wewe Bwana nena nawe mahali ulipo. Hiyo moyo mgumu, hiyo roho ya
Katika jina la Yesu.
Juu ya maisha yako. Anasema nini Bwana? Anasema nini?
Umtumikie Bwana
Anasema nini? Anasema nini?
kwa jina la Yesu.
Kubali kutumika. Kubali kutumika.
In Jesus' name.
Kubali kutumika. Haijalishi. Kubali kutumika. Kubali kutumika.
Yes.
Hicho kiburi na hiyo giza niliondoke ndani yako.
Tumika, tumika, tumika.
Umejaa kiburi, yani kiburi cha uzima kimekufanya wewe hujali.
Huzuni yako ambayo ulikuwa nayo Bwana atakuondolea, Bwana atakuondolea.
Kanisani unakuja masaa unayojisikia. Yatakayotangaza ya Mungu, wewe unasema hauna nafasi.
Hakuna tena huzuni. Bwana akutendee mema.
Kubali Mungu akuite katika shida.
Masikitiko nayakataa, huzuni na kujiona chini yako, sababu ya huzuni zako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana anasema usiposikia huu mchungaji, Mungu hatashuka lile kama wewe. Hii sauti ni ya Mungu.
Bwana akutendee mema.
Ni kutumike.
Amani ya Bwana ikae pamoja nawe.
Vipawa vimelala, vipawa vimelala mahali hapa.
Vumilia na Bwana atakubariki.
Hiyo huduma yako utafanya wapi kama si hapa? Farao alikuwa na moyo mgumu alipokuwa anawazuia wale wana wa Israeli, lakini katika hiyo kuwa moyo mgumu, Bwana anaachilia mapigo 7, la kwanza hadi la 6, akasema imebaki pigo moja.
Inua watu wako Bwana. Haleluya. Ling'oke na kutumikia. Kila giza ling'oke na mtumikie.
Itakapoachilia hilo pigo moja, Farao ataachilia.
Giza ling'oke sasa. Jina la Yesu.
Ni lazima uachiliwe kwa jina la Yesu, na utakapoachiliwa, simama katika njia za Bwana.
Giza ling'oke. Ling'oke. Giza ling'oke na kutumikia Mungu. Yes.
Imebaki pigo moja.
Yes.
Sema
Yes.
aliposema imebaki pigo moja la saba, na atakapopiga hiyo pigo moja la saba, ni lazima Farao ataachilia, ni lazima ataachilia.
Yes.
Kubali kutumika, kubali kusimama katika njia za Bwana, hata kwamba kutafanya mtu Bwana anakukiri wewe
Kucha. Na Bwana akushike mkono. Kwa jina la Yesu.
Uchungu uliokuwa ndani yako Jehova umekuwa giza, amekosa kusimama katika kanuni zako Bwana.
Katika jina la Yesu.
Giza lililomkalia Bwana limechukua nafasi kiasi cha kuwa Bwana ametaka kurudi nyuma, ametaka kurudi nyuma. Huyu usirudi nyuma, maana ni kubaya. Usirudi nyuma, usirudi nyuma. Bwana anasema utakaposimama na kutumika, kila kitu kilichosimama kinyume nawe Bwana anasema
Yes.
atakinyamazisha.
In Jesus' name.
Anasema atakinyamazisha. Yaani unafika mahali unasema afadhali nife. Hiyo roho ya kifo ninaikamata tangu sasa. Hiyo roho ya kujikataa iliyoachiliwa ndani za mama huyu ninaikamata kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu.
Ewe roho ya uchungu uliyejaa, roho ya mauti, roho ya kujikataa, nakuamuru wewe Bwana mwachilie.
Katika
Huyu bado ana kazi ya Bwana, inahitaji aifanye. Hautamuua
In Jesus' name.
Bwana, bado ana kazi aifanye. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pokea Roho wa Mungu wewe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu.
Yes.
Pokea nguvu ya Mungu kusaidia kushinda.
Yes.
Nguvu ya Mungu itakusaidia kushinda. Utashinda, utashinda.
Uendelee kushinda.
Giza la uchungu likutoke kwa jina la Yesu. Yaani unajiangalia mpaka unasema sina haja ya kuishi tena. Shetani anakuambia afadhali ujinyonge. Hiyo roho ya kujikataa. Hiyo roho ya kujikataa. Hiyo roho ya kujikataa. The mighty name of Jesus. Riborasaika. Inaisaka. Inasakwa hiyo roho. Haitakuangamiza. Haitakuangamiza hiyo roho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema hata usimame mbele za watu niongee nini? Yaani hiyo roho imechukua nafasi. Anakutafuta. Anakutafuta. Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari.
Yako miwili tufunge.
Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari.
Simameni tufunge.
Hakuna asiloliweza Bwana.
Yes.
Changamoto zimekuwa giza ndani yako. Changamoto zimekuwa giza ndani yako. Wewe hizo changamoto iko na saa.
Anatolewa
No, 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 no.
kuzimu, anakutoa Bwana, anakutoa, anakutoa.
Bali wa
Hautachukua uhai, hautatolewa uhai, hautatolewa, hautatolewa kafara, hautatolewa, hautatolewa.
Kwa jina la Yesu. Toka pepo la kujinyonga. Toka pepo la kujinyonga. Toka pepo la kujinyonga. Toka pepo la kujinyonga.
Anasema hautatolewa.
Enda, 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 enda.
Umwachilie Bwana sai.
Enda. Enda, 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 enda. Enda, enda, enda.
ya Yesu
Enda, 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 kujinyonga. Enda, enda. Hakuna kujinyonga.
na
Toka. Kwa jina la Yesu.
Mwachilieni maisha.